Hatuna kama wewe.
Baba, ninakutukuza, hatuna kama wewe.
Baba yangu, ninakuinua, mimi sina kama wewe.
Baba, ninakutukuza, hatuna kama wewe.
Baba, ninakutukuza, hatuna kama wewe.
Baba, ninakutukuza, hatuna kama wewe.
Baba, hatuna, Hatuna, mimi sijaona, Hatuna, kweli hatuna,
Kama wewe. Wewe. Wewe.
Yesu unaweza.
Unaweza, Baba unaweza, hakuna Mungu kama wewe.
Twalitukuza jina lako Baba, wewe umwema. Twalitukuza jina lako Baba, wewe umwema.
Mwema,
Twaliinua jina lako Yesu, wewe umwema.
mwema,
Twaliinua jina lako Baba, umwema.
mwema,
Twaliinua jina lako Baba, wewe umwema.
mwema,
Twaliinua jina lako Yesu, umwema.
mwema,
Twaliinua jina lako umwema.
mwema, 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 mwema,
Wewe umwema. Yesu umwema. Umwema. Umwema kwetu.
mwema, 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 mwema,
Umwema. Umwema Baba. Umwema. Umwema Yesu. Umwema Baba. Umwema Baba. Umwema Yesu. Umwema Yesu. Umwema Baba.
mwema,
Umwema. Umwema Yesu.
mwema,
Umwema Baba.
mwema,
Wewe umwema.
mwema.
Hallelujah. Jehova mwenye uweza, Jehova.
Mwenye uweza,
Jehova mwenye uweza, Jehova.
mwenye uweza,
Jehova unaweza, Jehova.
unaweza,
Jehova una nguvu, Jehova.
una nguvu,
Jehova mwenye uweza, Jehova.
mwenye uweza,
Jehova mwenye uweza, Jehova.
mwenye uweza,
Ah, Jehova, Jehova,
Jehova, mwenye uweza, Jehova, Jehova, mwenye uweza,
Jehova. Jehova mwenye uweza, Jehova.
mwenye uweza,
Hallelujah. Ah, Jehova mwenye uweza, Jehova.
mwenye uweza,
Hallelujah. Ah, Jehova una nguvu, Jehova.
mwenye nguvu,
Ana nguvu Jehova. Ah, Jehova unatenda, Jehova.
unatenda,
Jehova unaponya, Jehova.
unaponya,
Jehova twakuinua, Jehova.
twakuinua,
Hallelujah. Ah, Jehova twakuinua, Jehova. Ah, Jehova, Jehova, Jehova.
twakuinua, twakuinua,
Jehova, Jehova.
Jehova, twakuinua,
Ah, Jehova, Jehova, Jehova.
twakuinua,
Jehova, Jehova, Jehova.
twakuinua.
Jehova mwenye nguvu, Jehova.
Mwenye nguvu,
Jehova twakuinua, Jehova.
twakuinua,
Haleluya. Amestahili sifa Bwana. Jehova takubariki Jehova.
twakubariki,
Umestahili sifa zote Bwana. Jehova mwenye nguvu, Jehova
mwenye nguvu,
ana nguvu zote. Jehova mwenye nguvu, Jehova wewe ni mwenye nguvu Bwana. Jehova unaweza, Jehova Jehova, Jehova, Jehova Jehova, Jehova, Jehova Jehova, Jehova, Jehova,
unaweza, unaweza, unaweza,
Twakuabudu Baba. Niwe Haleluya. Twakuabudu wewe tu Hosana.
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 Hosana. Hatuna mwingine kama wewe
Hatuna mwingine Yesu. Hosana.
ujuae kutufariji,
Hosana.
unayetubariki
Hosana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ndiwe Mungu wetu,
Hosana.
ni wewe Baba, ni wewe Mungu wetu, ni wewe Baba.
Oh, haleluya, Hosana. Oh, haleluya, Hosana. Hosana. Iwe Mungu wetu.
Haleluya.
Yes, Lord.
Hosana.
Ndio Roho Mtakatifu.
Yes,
Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu.
ndiwe Mungu wetu.
Karibu Roho Mtakatifu.
Hosana,
Wewe ni Mungu wetu.
Hosana,
Wewe ndiwe Mungu wetu. Tuko mbele zako Yesu.
Hosana.
Wewe ni Hosana. Indarabo. Itaraboko ya baba baba. Yataramo ya bazanda. Ikaraboko ya bazanda rababa. Itaraboko ya bazanda raba.
Hosana.
Itiriboshopoko ya baba.
Hosana.
Itaraboshopokoya baba. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Tupo katika uwepo wake, tuko katika uvuvio wa Roho wake Mtakatifu, tuko katika matabi wa nguvu zake, tuko katika mahali ambapo nyumba imejawa na uwepo wake. Yeye yuko mahali hapa. Maandiko amesema jicho lake linatembea huku na huku duniani, ajionyeshe mwenye nguvu kwa kila aliyekamilika moyo kuelekea kwake.
My God.
Elekeza moyo mkamilifu, moyo uliotakaswa, moyo uliokamilika mbele zake, ili ukamwabudu katika roho na kweli, kwa sababu maandiko amesema yeye anawatafuta wale waabuduo halisi ambao watamwabudu katika roho na katika kweli. Ramashaka ya baba yetoreaboshepoko ya bazanda yapakaraboko ya bagaseke. Sante kwa uwepo wako Yesu, sante kwa uwepo wako Roho wa Bwana, sante kwa uwepo wako Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji, tunakuhitaji, usitupite, usitupite, usipite wa yote. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tembelea kila moja, tembelea kila moja, tembelea kila moja. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, jaza nyumba kwa utukufu wako, jaza nyumba kwa utukufu wako, jaza nyumba kwa neema yako, jaza nyumba kwa utukufu wako, jaza madhabahu yako, jaza madhabahu yako kwa nguvu za mbinguni. Mvua ya baraka inyeshe, mvua ya baraka inyeshe, mvua ya baraka inyeshe. Achilia chemchemi za mbinguni, fungulia chemchemi za mbinguni, fungulia chemchemi za mbinguni. Asante Bwana, Asante Bwana. Ya paramondorabazanda yetaramoseke ya baba yapagashaka ya baba yetoromondo rabazanda yapagashaka ya mama mama yetariando rabazendereboseke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Retoria bazendereboseke yamashakarabokoriabagaseke. Asante Bwana, asante Mfalme, unaweza, unaweza. Inawezekana mahali tuliposimama mbele za Bwana, umekuja leo mbele za Mungu, unalo jambo ambalo umekuja ukitamani leo Bwana alitolee jibu. Labda umekuja na mzigo ambao umetamani leo Bwana akutue katika ibada ya leo. Labda umekuja na maswali ambayo shauku yako ni Bwana ya jibu katika ibada ya leo. Labda umekuja umechoka moyo, umekuja ukitamani leo Bwana akuuishe nafsi tena. Mwambie katika uwepo huu, tupo katika uwepo wa Bwana, tupo katika uwepo wa Bwana. Hudhurisha jambo hilo mbele za Bwana, lihudhurisha jambo hilo mbele za Bwana. Mwambie Mungu jambo hilo katika ibada hii. Kuna watu Mungu leo katika ibada hii anawatoa mizigo iliyokuwa ya muda mrefu, anawatoa mizigo iliyokuwa ya muda mrefu, anawaponya magonjwa yaliyokuwa ya muda mrefu, anawapa majibu waliongojea kwa muda mrefu, anaondoa vikwazo na vizuizi vya miaka mingi katika jina la Yesu. Anaondoa maumivu yaliyokuwa muda mrefu, anaondoa mkwamo uliokuwa umetokea katika jambo fulani kwa muda mrefu, anaondoa mkwamo uliokuwa umejitokeza kwa muda mrefu katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, naomba ukapate kutenda. Tenda Roho Mtakatifu, sikia haja ya kila moja, tazama moyo wa kila moja, tazama haja ya kila moja, tazama kilo cha kila moja, tazama maumivu aliyo nayo. Baba, tenda muujiza, tenda muujiza leo, tenda muujiza Yesu, tenda muujiza Yesu, tenda muujiza leo, tenda muujiza leo, tenda muujiza Yesu, tenda muujiza leo, tenda muujiza Yesu, tenda muujiza leo, tenda muujiza leo, tenda muujiza Yesu, tenda muujiza Bwana Yesu. Ya pakaraboseke ya ramosaka ya baba ya ramondorabasaka yendere koreabasaka yetariamondorabazende yetariandoriabazandaraboseke yamashaka ya baba baba yatariaboko yabagaseke yamanda yaboseke yamendereboko yabagaseke yapakariandoriabazanda yapakariaboseke yekoyabasaka ya baba yapakariabozende rendorabagasaka yitariaboseke yapakariabozende retariandoriabazende repariamondo yabazanda yapakariabozende retoria manzatariaboseke katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Inua mikono yako mbele za Bwana kama ishara ya kupokea lile ambalo umemwambia Bwana Yesu.
Pokea katika imani, pokea katika imani. Ule mkwamo ambao ulikuwa umekwama umeondolewa sasa hivi. Njia imefunguka, mlango umefunguka, njia imetengenezwa katika jina la Yesu. Yale maumivu ya muda mrefu, yale mateso, jioni mchana wa leo Mungu amefanya muujiza. Umekutana na muujiza, umeshakutana na muujiza wako, umeshakutana na muujiza, umeshakutana na muujiza, umeshakutana na muujiza. Ile vita, ile vita, ile vita iliyokuwa imesimama, Bwana amekushindia, Bwana amekushindia leo. Nenda utembee kwa ushindi, nenda utembee ndani ya ushindi, nenda ukatembee ndani ya ushindi, katembee ndani ya ushindi katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Wewe ni jibu, wewe ni majibu, wewe ni jibu. Vifungo vimekatika, minyororo imekatika, mateso yameondolewa. Umesema ya kwamba umeondoa mateso, hayatarudi mara ya pili. Umesema umeondoa mateso, hayatarudi mara ya pili. Umesema umekomesha mateso, umekomesha mateso, hayatarudi mara ya pili katika jina la Yesu. Ikorabasaka rapakaraboseke rekorabaseke jikoramasaka rekorabasaka. Sante Bwana Yesu. Kila mmoja ametendewa, kila mmoja ametendewa, kila mmoja ametendewa, kila mmoja ametendewa. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu. Tuko katika uwepo wa Mungu anayeishi, tumo uweponi mwa Mungu anayeishi. Likorabasaka. Jesus, thank you. Jesus, thank you. Sante Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Naomba urudi kwenye nafasi yako. Ikara. Wale ambao tulikuwepo wiki juzi, nilianza somo linaitwa kanuni zinazotawala maisha ya Mkristo duniani, au kanuni zinazotawala maisha ya Ukristo duniani. Na nikisema Ukristo, sizungumzi Ukristo kwa tafsiri ya dini ya Kikristo. Nazungumza Ukristo katika tafsiri ya ufuasi wa Kristo. Mkristo ni mtu ambaye, kwa tafsiri rahisi sana, ni mtu ambaye ni mfuasi wa Kristo. Huyo ndio Mkristo. Haleluya, haleluya. Kama vile tu mtu akiwa anafuata chama cha siasa anatambulishwa kwa jina la chama hicho, anaitwa mwana CCM, anaitwa mwana Chadema, anaitwa mwana CUF na kadhalika. Mtu akiwa Mkristo, maana yake ni kwamba ni mfuasi wa Kristo. Na mfuasi ina tafsiri ya kwamba ni mtu ambaye anaigilizia au anafuatisha namna Kristo alivyo. Haleluya. Kuwa mfuasi wa Kristo ni maisha ambayo namna yake ni namna ya kuigilizia Kristo alivyo, yani Kufanania Kristo alivyo, kufuatisha namna Kristo alivyo, ndio ufuasi. Haleluya, haleluya. Sasa huyu Mkristo yuko duniani. Sizungumzi Mkristo akiwa ameenda mbinguni. Nazungumza Mkristo akiwa duniani. Ni kanuni zipi zitamfanya huyu Mkristo maisha yake yawe na matunda ya Ukristo? Haleluya. Yawe na matokeo kwamba Ukristo wake unaonyesha matokeo ya Ukristo. Haleluya. Wale tuliokuwa pamoja wiki juzi kabla wiki ya uinjilisti, nilisema mambo mawili. Kwenye ibada ile ya kwanza nilikuwa nimesema matatu, lakini kwenye hii ya pili nilikuwa nimesema mawili. Jambo la kwanza ni huyu Mkristo yeye binafsi au anaweza kusema kwamba mimi niko hivi nilivyo na namna hivi nilivyo na nina hivi nilivyo navyo kwa upendo wa Mungu na kwa neema ya Mungu. Asijivunie jambo lolote kwa sababu yeye kalifanya au kalifanikisha, au asijivunie hatua yoyote ati kwa sababu kaifikia akaita nguvu zake au akaita akili yake. Haleluya. Hiyo ndio kanuni itakayokufanya utembee vizuri na Kristo. Kanuni ya pili nilisema kwamba Mkristo huyu siku zote ajue kwamba au aseme ninaishi kwa ajili ya Mungu na Kristo ndiye sababu ya kuishi kwangu. Ninaishi kwa ajili ya Mungu. Sina maisha nayoishi kwa ajili yangu mwenyewe. Ninaishi kwa sababu ya Mungu. Ni kwa ajili ya Mungu. Anayetakiwa kunufaika na kuishi kwangu ni Mungu. Mungu aone kwamba kweli kuna anachopata kama matokeo ya mimi kuwa naishi. Haleluya. Mungu aone kuna kile ufalme wake unapata kama matokeo ya kuwa mimi hai naishi. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya tatu, ninaishi duniani nikimwakilisha Mungu na kuyafanya mapenzi yake hapa duniani. Sababu ya mimi kuishi ni kuwa balozi wa Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu hapa duniani. Wakorinto wa pili au waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Biblia inasema, lakini vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu Neno la upatanisho. Basi mstari wa 20, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Hili neno la mstari wa 20 linalosema tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, tafsiri inayoitumia ya Biblia ya Kiingereza inatumia neno now then we are ambassadors for Christ, yani tu mabalozi kwa ajili ya Kristo. Haleluya. We are ambassadors, tu mabalozi kwa ajili ya Kristo. Nchi ikituma mtu kwenda kwa balozi wake kwenye nchi nyingine, sababu ya yule mtu kuwa kule, kama Tanzania imetuma mtu South Africa aende akawe balozi wa Tanzania South Africa, sababu yake ya kuishi South Africa kwa muda wote atakaoishi South Africa ni kuifanya Tanzania mazuri yote yaliyoko Tanzania ayafanye yafahamike South Africa, na si yafahamike tu, yajenge shauku ya watu wa South Africa kutamani kuyapata. Haleluya. Yajenge shauku ya watu wa South Africa kutamani kuyapata hayo mazuri ya Tanzania. Ndio kazi ya balozi. Ndio maana utakuta mara tu kumetokea wafanyabiashara wa huko wanakuja kufanya biashara na watu wa huku kuwekeza na mambo mengine. Utakuta mara kumetokea scholarship, watu wanatakiwa, kuna ufadhili umepatikana South Africa, watu waende wakasome, mabinti kutoka Tanzania au vijana kutoka Tanzania wakasome South Africa, nafasi zimepatikana. Mambo mengi unakuta yametokea. Kumbe kinachofanya hayo yatokee na fursa hizo zitokee ni shughuli ya yule balozi aliyeko kule. Haleluya. Hiyo yote inatokea kwa sababu balozi kule anafanya kazi yake vizuri kuiwakilisha Tanzania. Lengo na sababu yake ya kuishi kule pia ni Tanzania inufaike kwa yeye kuwa balozi kule. Kuwe kuna mambo kutoka South Africa ambayo yatainufaisha Tanzania. Ndio maana ya kuwa balozi. Ufanye mambo ambayo kutoka kule ulikotuma kuwakilisha kutatoka mazuri yatakayoleta kunufaika upande huu mwingine ulikotoka. Kwa Biblia inaposema kwamba tu mabalozi kwa ajili ya Kristo, na mimi nimesema hiyo kanuni, nimesema ni kanuni inayosema ninaishi kwa ajili ya Mungu. Naishi hapa duniani kwa ajili ya Mungu. Mimi ni balozi wa Mungu hapa. Mungu amenituma duniani, ameniokoa, akaniweka duniani, amenituma duniani kuwa balozi wake duniani, ili ufalme wa Mungu unufaike kama matokeo yake mimi kuwa duniani. Niwe nina mambo nikiyafanya duniani, kule mbinguni ufalme unanufaika. Maana mimi ni balozi. Lakini mazuri yaliyoko mbinguni niyafanye duniani wayaone, na walioko duniani wayatamani, na wengine watamani kuja kuwekeza maisha yao kwenye ufalme huu ninaowekeza. Watu watamani kuwekeza hata fedha zao kwenye huu ufalme ninaowakilisha. Watu watamani kuwekeza hata muda wao kwa huu ufalme ambao mimi nauwakilisha. Jina la Yesu libarikiwe. Nifanye dunia ione Mungu ni mzuri na watu wanaweza kuwekeza maisha yao kwa Mungu.
Haleluya! Ndiyo sababu yangu ya kuishi duniani, na ndiyo kanuni kila maamini anayeishi duniani akimwamini Mungu anatakiwa kuishi. Haleluya! Biblia inasema katika mstari wa 19, nafikiri wa Filipi sura ya 2, mistari inayozunguka huo mstari, ngoja nipasome japokuwa si andiko nilikuwa nimepanga kulisoma leo. Mstari wa 19 mpaka wa 22 unasema, walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeangalia hali yenu kweli kweli, maana wote wanatafuta vyao wenyewe. Vya kina nani? Ni Wakristo, lakini wanaishi wakitafuta vyao. Halafu neno linafuata linasema nini? Sivyo vya Kristo. Ni mabalozi wa Kristo wamekwenda South Africa, halafu wakaenda kutafuta vyao wenyewe, sio vya Tanzania. Balozi katuma South Africa, akafika South Africa akapewa nyumba nzuri ya kibarozi na gari zuri la kibarozi. Haleluya! Na hadhi ya kibarozi tunaita diplomatic status. Akipita hakuna anayemkagua barabarani, ana diplomatic status yote amepewa. Lakini badala ya kuwa pale Tanzania inufaike, anatafuta vyake mwenyewe. Na kuna watu wapo duniani, Yesu amewaweka duniani ili anufaike na kuwaweka duniani, halafu wanatafuta vyao wenyewe. Ufalme wa Mungu, naona tulituma barozi hasara. Baada ya kwenda kwa ajili yetu, ameenda kwa ajili yake mwenyewe. Haleluya. Akasema wanatafuta vyao wenyewe, wala sivyo vya Kristo. Lakini Timotheo mwajua sifa yake. Mstari wa 21, 22, ya kuwa ametumika pamoja nami kwa ajili ya Injili kama mwana na baba yake. Paulo anamsemea. Wengine wote wanatafuta vyao, lakini Timotheo ametumika na mimi kwa ajili ya Injili kama mwana na baba yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hiyo ni kanuni namba 3. Mara ya mwisho niwafundisha kanuni mbili. Hiyo ni kanuni namba 3, kujua naishi kwa ajili ya Kristo na shughuli yangu ya kuwa hapa duniani, sababu ya Mungu kuniweka duniani, kufanya mapenzi yake. Haleluya. Sasa kuna watu wana tafsiri mbaya. Wakisikia nimesema kufanya mapenzi ya Mungu, wanadhani kushinda kanisani, kwenye maombi na Injili, kushinda Biblia, barabara kwa barabara, unahubiri, alafu mwisho wa siku unahitaji kula, alafu huna hela ya kula. Unahitaji watoto waende shule, alafu huna ya kulipia. Simaanishi hivyo. Ni waku yafundisha, nikiwa nafundisha somo lile, nilifundisha Arusha, lakini ninyi niwaonyesha. Nilikuwa ninasemaje ile somo la Arusha tulifundisha Arusha? Haleluya. Lakini nakumbuka kipengele nilikuwa nimefundisha kinachosema ufalme wa Mungu Unapata nini katika unachokifanya? Mungu amekupa kazi, ni sawa, na unafanya kazi na ni haki kabisa, na Mungu anataka ufanye kazi, maana kama hujatangulia kusema una majukumu unayotakiwa kuyatekeleza. Na Biblia inasema mtu asiyetunza wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiye. Si ni sawa? Ni sawa. Lakini swali, katika kazi unayofanya ufalme wa Mungu unapata nini? Ni kweli unafanya biashara, lakini kwenye biashara yako ufalme wa Mungu unapata nini? Ni kweli umesoma na elimu kubwa, lakini ndani ya elimu yako ufalme wa Mungu unapata nini? Ni kweli una cheo kikubwa, labda ni mwanasiasa, ni mtawala. Ni kweli kile cheo ulicho nacho ufalme wa Mungu unapata nini? Haleluya. Katika fedha unazopata ufalme wa Mungu unapata nini? Katika madaraka ulionayo ufalme wa Mungu unapata nini? Lazima uishi unajua katika kile chochote ulicho nacho na popote Mungu alipokuweka, Mungu, ufalme wa Mungu unanufaika. Haleluya. La kwanza, utukufu. Lazima uhakikishe unaishi katika namna ambayo Mungu akuinueje, utukufu unaenda kwake. Unataja Mungu ndiye amekufikisha hapo. Unataja Mungu ndiye amekupa familia. Unataja Mungu ndiye amekupa kazi. Unataja Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya watu wa huku. Haleluya watu wa huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini katika kile unachopata, hakikisha Mungu anapata sehemu za kwake. Kuna watu baada ya kusikiliza mafundisho ya Biblia na mafundisho ya wachungaji wao, wanafundishwa mtandaoni. Mtandaoni kuna watu wanasema chochote wanachosema. Haleluya. Kuna watu wanaandika wachungaji ni matapeli, wao wanakula hela za watu, shughuli yao kula sadaka. Alafu mtu anafundishwa hayo, alafu nakuta mtu ameamini, anaanza kuishi kanisani, hatoi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu fundishwa na Mungu, fundishwa na Biblia, wacha kufundishwa na sauti za mitandaoni. Tunakwenda pamoja. Unaweza ukapata hasara, unaweza ukaumia kiroho, kwa sababu baada ya kufundishwa kanisani, kufundishwa na Mungu, unafundishwa na mtandao. Halafu kaamini mtandao kuliko kuamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ufalme wa Mungu unapata nini kwa unachokifanya? Haleluya. Kanuni ya 4, maisha niliyo nayo yapo kwa ajili ya kusudi la kupanua ufalme wa Mungu duniani kwa kuwafanya watu wengine waufahamu wokovu, lakini pia kujitoa kwa Mungu kupitia mali zangu, nguvu zangu na muda wangu kufanya kazi za ufalme wa Mungu na kuharibu kazi za ufalme wa shetani. Haleluya. Kusudi La maisha au kuishi kwangu ni kwa ajili ya kupanua ufalme wa Mungu. Fanya ufalme wa Mungu uenee. Haleluya. Kwa kuwafanya watu wengine waufahamu wokovu wake. Pia kujitoa mimi mwenyewe, mali zangu, muda wangu na nguvu zangu katika kuzitenda kazi za ufalme wa Mungu na kuziharibu kazi za ufalme wa Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mfalme, na kwa sababu ni mfalme anao ufalme. Haleluya. Na kwa sababu anao ufalme, anazo kazi za ufalme zinazotendeka ndani ya ufalme. Na kwa sababu anazo kazi zinazotendeka katika ufalme, vile vile kwa sababu hiyo anao watendao kazi hizo katika ufalme huo. Umeelewa nilichosema? Narudia. Mungu ni mfalme. Wangapi wanakubali Mungu ni mfalme? Na Mungu kama anao ufalme, anazo kazi zinazotendeka katika ufalme. Sawa sawa. Kuna ufalme hauna kazi zinazofanyika ndani ya ufalme, hata za duniani. Kuna ufalme hauna kazi yoyote, unaitwa tu ufalme halafu dormant. Haleluya. Kila ufalme ndani mwake zimo kazi za kifalme zinazofanya ule ufalme utembee, uende. Haleluya. Mfumo utembee, mfumo usisimame, usigande. Ufalme ukiacha kufanya kazi za ufalme, mfumo mzima wa huo ufalme utaganda, hautatembea. Kila kitu kitagota, kitasimama. Hakuna ufalme wa hivyo. Ufalme ukiganda umekosa sifa ya kuendelea kuwepo. Haleluya. Kwa hiyo zipo kazi za kifalme, na kama zipo kazi za kifalme, basi kuna watendao kazi. Ni ufalme gani hauna kitu kinachoitwa watumishi wa serikali? Kuna serikali haina watu wanaoitwa watumishi wa serikali au watumishi wa umma. Mliwahi kusikia neno watumishi wa umma? Wangapi hapa wako hapa ni watumishi wa umma? Ha? Ninyi nyote mmejiajiri? Hongereni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hata mwenyekiti wa mtaa hatuna. Unajua yule ni mtumishi wa umma tayari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mfumo uende, kuna watumishi. Sasa hawa watumishi, ukisikia umekuwa Mkristo, umeokoka kama mfuasi wa Yesu, ndio ajira yenyewe imetoka. Sema ajira imetoka. Siku uliokoka ndo siku ajira ilitoka. Uliajiriwa ukawa mtumishi wa ufalme, ulijisajili kama mwajiriwa wa utumishi. Na uzuri, hakuna ufalme unaajiri halafu hauna bajeti. Ukishatumika humo, marupurupu yamo, sema yamo.
Haleluya, haleluya. Ufalme haukupi kazi halafu hauna bajeti kwa ajili yako. Una bajeti ya afya. Haleluya. Una bajeti ya ulinzi. Haleluya. Una bajeti ya nini tena? Ya chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Una bajeti ya usafiri. Yaani kuna mahali ambapo ukienda wewe utawazuia, lakini wewe una kibali kinakutangulia. Huyo mwacheni aje huyo. Jina la Yesu libarikiwe. Falme ya Mungu kama falme zingine zinawatenda kazi na zina bajeti kwa ajili yao. Mtu akuonee aone na umetumwa. Haleluya. Umetumwa, unatekeleza. Leo nilikuwa nasoma kwenye news pale, kuna mtu mmoja aligonga polisi traffic akamuua hapa Mwanza. Alafu jana si lini walikuwa na mwenye gari na dereva aliyegonga wote mahakamani. Na halafu ameandika vizuri, alikuwa anatekeleza majukumu yake. Napenda hiyo kitu. Haleluya. Mtakaja kumgonga, mtu anatekeleza majukumu ya ufalme, unamgonga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unagonga mtu yuma anatekeleza majukumu ya mfalme aliyemtuma. Haleluya, haleluya. We nionee uone. Jina la Yesu libarikiwe. Niko natekeleza majukumu. Mfalme mmoja kule mbinguni anayetawala ufalme wote amenituma. Haleluya. Nitekeleze majukumu ya ufalme. Alafu mtu anionee niko natekeleza majukumu ya ufalme. Mungu anashughulika naye. Nenda utekeleze majukumu ya kifalme kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako acha hofu, tekeleza majukumu ya kifalme. Mwambie uko salama. Mwambie utakula, utakunywa, utalala vizuri, utatetewa, utaponywa, utatendea miujiza. Bajeti ipo, bajeti ya miujiza yako ipo, bajeti ya fedha ipo, bajeti ya afya ipo, bajeti ya mafanikio ipo, kila kitu kipo, maana umetumwa kutekeleza majukumu ya kifalme na mfalme yuko pamoja na wewe. Mamlaka ya kifalme yuko juu yako. Hey, hey, haleluya, haleluya. Wana wa Israeli walikuwa wanasafiri wanatoka Misri, wakafika kwenye mipaka ya Moabu. Mfalme wa Moabu akatafuta jamaa mmoja. Yule jamaa ni mchawi, analoga kwa maneno, akikutamkia umeisha. Alikuwa anaitwa Balaamu, alikuwa analoga kwa maneno. Haleluya. Akaitwa, njoo nilaanie watu hawa. Haleluya. Balaamu akaenda. Unajua wachawi, na kipengele hapo nyuma nitakifundisha kesho, wiki nyingine, kinachosema wewe ni kiumbe cha kiroho na unatakiwa kunatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Wachawi nao wanatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Balaamu kama mchawi anatenda kazi katika ulimwengu wa roho, akaenda kutafuta kulana. Akamwambia jamaa, leta na sadaka. Akaweka madhabahu saba, kajenga hapo na sadaka zikawekwa, zikaunguzwa hapo. Halafu akaenda asikilize mambo yanakuwaje kwa ulimwengu wa roho. Wakati ameenda kusikiliza, kwanza kaona katika roho, akaona watu wenyewe walivyo. Haleluya. Wanakuja ni kama simba ambaye mtu ajaribu kumchokoza aone, hanyamazi mpaka amekula mawindo. Akaona katika roho, akaona tena wanakuja, sauti ya kifalme ipo katikati yao. Wale wamekuja sio safari ya kawaida. Mfalme kaamuru ile safari.
Na hakuacha peke yao. Usisahau maneno ya Musa, Mungu usipokwenda katikati yetu usituondoe hapa. Kwa Mungu yupo katikati yao. Jina la Yesu libarikiwe. Balaamu alipotaka kuroga akaona Mungu katikati yao, alafu akaanza kusikia sauti katikati yao, akamwambia Balaamu, hebu njoo nikueleze nilichoona hapo. Akasema watu wenyewe wametoka Misri, halafu yule Mungu wao yuko katikati yao, halafu Mungu mwenyewe ana nguvu kama nguvu za nyati. Akasema Mungu hakuona uovu katika Israeli wala ukaidi katika Yakobo. Nawezaje kulani kitu Mungu amebariki? Nimepewa kubariki, wala Mungu amebariki, wala siwezi kutangua. Anamwambia mwajiri wake aliyemtuma kuloga, ambie jirani yako, acha kuogopa wachawi na waliowatuma. Ishi maisha yanayotoa ujumbe. Wao wenyewe wanarudi kwa aliyewatuma, wanamwambia nimeona Mungu yuko katikati yao, na Mungu mwenyewe ana nguvu kama nguvu za nyati. Halafu hakuona uovu katikati yao wala hakuona ukaidi katikati yao. Haleluya. Halafu akaongeza akasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Haleluya. Sasa kama mambo yote yako hivyo, wewe unashindwaje kufanya kazi za ufalme? Haleluya. Kama umetengewa bajeti kubwa kiasi hicho, haleluya, kama umetengewa na ufalme bajeti kubwa kiasi hicho, nini kinakufanya ufanye kazi? Haleluya, haleluya. Hujamsikia anasema wale wote wanaonitumikia Baba yangu atawaheshimu. Wangapi hawataki heshima? Wangapi hawataki kuheshimiwa? Wangapi hawataki kuheshimiwa jamani? Wangapi wanataka kuheshimiwa? Unajua shida yenu ninyi, mnapenda kuheshimiwa na watu, halafu hamtafutaji kuheshimiwa na Mungu. Kuna mtu nimesema naye, shida yenu yaani heshima, mtu asipokuheshimu mnapambana. Unanidharau eh? Unanidharau. Haleluya, haleluya. Unanidharau kabisa, unanidharau. Nataka heshima za watu. Kwani hamtafuti heshima ya Mungu? Kwani hamtafuti heshima inayotoka kwa Mungu? Na siri ya kupata heshima inayotoka kwa Mungu ni kufanya kazi za ufalme wake. Ukifanya kazi za ufalme wake unapata heshima, na Mungu akikuheshimu hakuna anayekudharau. Mungu akikuheshimu hakuna anayezuia na hakuna anayepinga. Haleluya. Kwani una fight na heshima za watu? Tafuta heshima ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa unapambana na watu heshima? Tafuta heshima ya Mungu. Na ukitaka heshima ya Mungu, fanya kazi za ufalme wake. Ufalme wake una kazi nyingi sana. Kazi zipo nyingi ndani ya huu ufalme. Zipo nyingi. Haleluya. Nimewahi kuambia siku moja nikasema, vipo, omba Mungu akupe macho ya kuona. Uone, utaona kazi za ufalme nyingi na nyingine wengine hawajaziona. Na halafu nikasema siku moja, nikasema ukifanikiwa ukafanya kitu watu hawajafanya, Mungu naye anafanya kwako kitu hajafanya kwa watu. Umeelewa nilichosema? Kuna watu waliwahi kufanya vitu watu hawajaona wala hawajafanya, na Mungu akaamua kufanya kwao vitu hajafanya kwa watu.
Daudi aliwaza kujenga nyumba miaka zaidi ya 500 baada ya hema ya kukutania kujengwa, na watu wanaona inatosha. Kwanza wameshaachana nayo, wanatembea tu na lile sanduku la agano, wanaweka hapo, wanaweka hapo. Na Daudi na akalibeba, akaliweka kwenye hema fulani, kwenye mapazia fulani hivi, mwisho akaona hii sio sawa. Mimi nakaaje kwenye mierezi alafu hii inakaa kwenye mapazia? Akasema nitatengeneza kitu, na hakuna mtu ameshawahi kuwaza jambo hilo tangu dunia imekuwepo, mpaka Mungu akaongea. Akasema, akamwambia Nathani, nenda mwambie Daudi, tangu dunia imekuwepo mimi sijawahi kujengewa nyumba. Umesikia? Daudi amefanya kitu ambacho hakijawahi kufanywa na mtu tangu dunia imewepo. Nawaza. Mungu akasema sijawahi kujengewa nyumba kabisa, wala kukaa kwenye nyumba iliyojengwa. Mungu akasema sijawahi hata kuomba mtu wala kulaumu mtu wala kulalamikia mtu, mbona haunijengei? Haleluya. Akamwambia, lakini Daudi mtumishi wangu, kwa sababu ameniwazia kunijengea nyumba, nenda mwambie na mimi nitamjengea. Mwambie nitamtengenezea kiti cha enzi ambacho kitadumu milele. Kiti cha enzi cha Daudi hakitaondoka milele. Kuna mwingine alishatendewa na Mungu hilo. Unatenda kwa Mungu jambo wengine hawajafanya, naye anatenda kwako jambo hajafanya kwa watu. Na yapo mengi. Unahitaji tu Mungu akufumbue macho uone. Usipokuwa na macho ya kuona, utaona hakuna, kwa sababu unaona yale yale, na ukiona yale yale unaona na watu wanafanya. Unaona wewe huna cha kufanya, maana watu wako wanafanya. Lakini kuna mambo watu hawajafanya na hakuna aliyeyaona. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na Mungu atakufanyia kitu hajafanya kwa watu. Kwa hiyo naishi kwa ajili ya Mungu, na kazi yangu ni kufanya kazi za ufalme, lakini kazi yangu pia ni kuharibu kazi za ufalme wa shetani. Kuna watu baada ya kuharibu kwanza kazi za ufalme wa Mungu hawafanyi, lakini wenyewe bila kujua kwamba ndio wanafanya, wanajikuta wanafanya kazi za shetani. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa mfano, muumini mmoja akienda akasema madhaifu ya muumini mwenzake kwa muumini mwingine mwenzao, yule anayeambiwa hayo ya mwingine anabakije? Sanabaki ameharibika. Haleluya. Hapo kazi iliyotendwa ni ya nani? Na aliyeitenda ni nani? Si mtu aliyedhani ni mfuasi wa Yesu na ametenda kazi ya ufalme wa shetani, yeye akidhani sio ya shetani. Na kuna mengine, mwingine anaweza kasema hivi haya na kwenye wokovu yamo. Ni mwingine amemwambia udhaifu wa mwingine, alafu yeye katika wokovu akashangaa hivi hivi aliokoka tena. Alafu akasema kama ndio hivyo hakuna wokovu. Alafu kesho na kesho kutwa mnamuona hayupo. Nani kamrudisha nyuma? Nani kamrudisha nyuma? Si aliyedhani mfuasi wa Yesu amefanya. Kwani kurudisha nyuma ni kazi ya Mungu? Ni kazi ya nani? Kafanya nani? Huo ni mfano mdogo, lakini yapo mengi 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 ambao watu wanayafanya ndani ya ufalme wa shetani, Kutenda kazi zake, na halafu wao wenyewe kwenye ufalme wa Mungu hakuna wanachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki. Leo nakomea hapo, nitaendelea. Somo hili ni la muhimu kwa waamini. Nalifundisha kipengele kwa kipengele tuweze kujua namna tunavyoweza kuwa wafuasi wa Yesu ambao maisha yetu yana matokeo. Haleluya, watu wa Mungu. Nimegundua wakati mwingine tunaambiana Mungu amekubariki, Mungu amekufanyaje, Mungu amekufanyaje, alafu watu wanabaki hakuna kitu wanafanya, wanasubiri, na kanuni za kusubiri zenyewe hawazijui. Tusimame. Kwa nini unaishi? Naomba angalau leo, angalau leo. Wakati mwingine adui amekuwa akifanya kazi ya kuwafanya watu wasikie, na wakishasikia wanasahau walichosikia. Lakini naomba neema ya Mungu iwepo angalau leo, iandike kwenye kibao cha moyo wako haya ambayo umeyasikia katika siku ya leo. Haya maneno yasipotee, haya maneno yasifutike, haya maneno yasiondoke. Usiwe mtu ambaye huna kazi unayofanya kwenye ufalme wa Mungu. Usiwe mtu unaishi kwa ajili yako mwenyewe. Usiwe mtu unatafuta vyako mwenyewe na sivyo vya Kristo. Mungu akutilie kutafuta vilivyo vya Kristo ndani mwako, ndani ya kazi hizo unazofanya, ndani ya biashara unayofanya hiyo hiyo, Mungu akutilie kutafuta vilivyo vya Kristo. Ndani ya ajira hiyo hiyo unayofanya, Mungu akupe kutafuta vilivyo vya Kristo. Haleluya, haleluya. Siku moja nilienda kusoma mahali, sikuelewa hii siri, nilielewa vizuri siku hiyo na sikusahau, na kila mahali ninapokwenda hilo nalikumbuka. Nilikuwa nimeingia kidato cha 5 katika shule ya sekondari ya Tosamaganga. Mtu mmoja akaniambia, Sentozi, umekuja hapa kusoma PCB. Akaniambia PCB, kwanza akaniambia hii shule ina community ya watu wasiopungua 700. Walikuwa wapungui 700 wanafunzi kuanzia form 1 mpaka form 6. Akaniambia hii jumuiya ya watu 700 wanahitaji mtu wa kuombea, lakini serikali haina bajeti hata ya shilingi moja ya kuleta maombezi hapa. Akaniambia hii jumuiya ya watu 700 wanahitaji kuhubiriwa, lakini serikali haina bajeti hata ya shilingi moja ya kuleta mhubiri hapa. Akaniambia jumuiya ya watu hao 700 wanahitaji mchungaji. Akasema serikali haina bajeti hata ya shilingi moja ya kuleta mchungaji kwenye jumuiya hii inayohitaji mchungaji. Akaniambia PCB imekuleta hapa ili upate haki ya kupata chakula, upate haki ya kupata mahali pa kulala, uwe na haki ya kutumia miundombinu yote iliyopo ya maji, ya umeme na mingineyo, makusudi shule hii ya watu 700 ipate mchungaji, makusudi jumuiya hii ya watu 700 ipate mhubiri, makusudi jumuiya hii ya watu 700 ipate maombezi. Ndipo nilipogundua kumbe Hakuna kinachoitwa cha Kaisari na kingine cha Mungu. Tumezoea kuita kazi zetu za Kaisari, biashara zetu tunaziita za Kaisari, kumbe zote za Mungu. Ndani ya biashara yako ile ile kuna agenda ya Mungu inatafutwa. Ndani ya kazi yako ile ile kuna agenda ya Mungu inatafutwa. Muhimu ni kugundua ndani ya mimi kuwa mfanyakazi hapa, agenda ya Mungu iko wapi? Kwa nini niko hapa? Mimi nimepewa kuwa mhasibu. Mungu katika huu uhasibu wangu Mungu anatafuta nini? Nimepewa na Mungu kuwa mwanasheria. Ndani ya wanasheria wangu Mungu anatafuta nini? Nimepewa na Mungu kuwa mwalimu. Ndani ya ualimu wangu Mungu anatafuta nini? Kuna vitu utaanza kuona, utaacha kuita kazi yako ya Kaisari. Kuna vitu Mungu akikufumbua macho ukaviona, hutaita tena biashara yako biashara ya Kaisari. Utaanza kugundua ni ya Mungu na hutaifanya kwa uzembe. Utaanza kugundua ni mpango wa Mungu na Mungu ana jambo anataka kwa ajili ya ufalme wake kupitia biashara yako. Haleluya, haleluya. Inua mikono yako mbele za Mungu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia, nisaidie kuelewa. Nimeona, nisaidie kuona. Ufahamu wangu uongezee ufahamu wa kimungu, uongezee nia ya Kristo, ili niweze kupambanua unachozungumza katika maneno haya. Naomba unisaidie ili mazoea ya kusikia na kupoteza zamu hii ni yashinde katika jina la Yesu, ili kutokea siku ya leo hiki nilichosikia kisipotee. Kila nitakapokuwa nijue niko kwa ajili yako, na kuna kazi zako na za ufalme wako zinazopaswa kutendeka, na kuna kazi za shetani na za ufalme wake zinazopaswa kuharibiwa. Kila mahali nitakapokwenda nijue kuna kazi za kimungu zinazopaswa kutendeka na kuna kazi za shetani zinazopaswa kuharibiwa katika jina la Yesu. Omba kwa maneno yako, omba kwa maneno yako, zungumza na Mungu kwa maneno yako. Sante Yesu, sante Bwana Mwokozi, sante Mfalme wa Wafalme. Na mimi nakwambia ukweli, huna mahali utafika ambapo hakuna kazi za shetani. Kila popote utakapokuwa, wakati wote kuna kazi za Mungu zinatakiwa kutendwa, na hapo hapo kuna kazi za shetani zinatakiwa kuharibiwa. Ukienda chuo utakuta hapo hapo kuna kazi za Mungu zinatakiwa kufanywa na kuna kazi za shetani zinatakiwa kuharibika. Ukiingia kwenye ofisi yoyote, hapo hapo utagundua kuna kazi za Mungu zinatakiwa kutendwa na kuna kazi za shetani zinatakiwa kuharibiwa. Hata ukiingia kwenye mji, ndani ya mji huo hapo hapo utagundua kuna kazi za Mungu zinatakiwa kutendwa na kuna kazi za shetani zinatakiwa kuharibiwa. Hata ukiingia kwenye kanisa kama hivi utagundua, hata kama ni mgeni umeingia siku hiyo hiyo, utagundua hapo hapo kuna kazi za Mungu zinatakiwa kutendwa na kuna kazi za shetani zinatakiwa kuharibiwa. Kila mahali utakapokuwa utakutana na kazi zinazotakiwa kutendwa na utakutana na kazi zinazotakiwa kuharibiwa. Mungu akuweke kwenye mission hiyo kutokea sasa katika jina la Yesu. Mungu akuimarishe kwenye hiyo mission kutokea siku ya leo katika jina la Yesu. Mwana Mungu aliye hai.